Yes bwana, uhali gani mtazamaji wa Bipo TV? Sauti inaweza kuwa hujaizoea, lakini hali halisi ni kupata kile ambacho sisi tumeamua kukuletea. Niko na Dosa Traore, mtaalamu mwenyewe, fundi majumba. Bwana Dosa, yako mengi sana ambayo yamejiri kwenye uga wa michezo, na wewe ni mwanamichezo na shabiki mkubwa na mwanachama wa kutupwa wa klabu ya Young Africans. Uko vizuri?
Niko poa.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda Jonas.
Bwana, Yanga amepindua meza. Watu walitegemea kuona mwalimu atapewa thank you, lakini ndo kwanza wameongeza jitu mwitu, bonge moja la kocha. Mwalimu alikuwepo pale Young Africa akaondoka na hatimaye amerudi tena kwa ajili ya kumsaidia Pedro Goncalves ambaye wengi walijua huenda jana tu ama leo angepewa thank you. Chuma bado kipo Dosa.
Chuma bado kipya.
Na wewe pia ulinukuliwa ukisema kwenye interview za jana ambayo ulifanya vyombo vingine ni kwamba kama Pedro Goncalves ataendelea kuwepo, wewe Dosa utahama. Ulisema utahama. Bado upo?
Nilisema nitahama.
Ulisema utahama. Chuma kipo, unaondoka?
Jonas, kwanza nikupongeze wewe. Na pia nilipongeze jopo la viongozi wa Yanga.
Unawapongeza. Twende kazi.
Kwa nini nawapongeza? Jopo la Yanga likiongozwa na rais wa klabu limesikia vilio vya wananchi.
Sasa.
Wamesikia mayowe ya wananchi.
Nimelia kweli kweli siku mbili tatu.
Na lengo la wananchi alikuwa baya. Lengo la wananchi ni kuhakikisha timu yao inarudi kwenye hali iliyokuwa nayo.
Sasa.
Kwenye hali wameizoea. Sasa wewe Yanga unaijua vizuri.
Naijua.
Licha kwamba sio timu yako, lakini unaijua vizuri.
Kwa nini umetumia neno sio timu yako?
Hakuna mwandishi mwenye timu.
Kuna wengine wana timu. Sawa.
Nimekukosha hapo kidogo eh?
Nimefurahisha.
Wewe Yanga unaijua.
Naifahamu.
Yanga hii situation iliyopitia hii sio situation yake. Sio hali yake. Na hili amelithibitisha mpaka afisa habari wa klabu kwamba kipindi tunachokipitia sio kipindi chetu. Yanga tulioizoea, Yanga sio Yanga hii yetu. Maana yake ni nini? Viongozi wakaona kuna tija ya kuwasikiliza kina Dosa kwa wanachokisema. Wakaamua kuweka kikao cha kwenda kufanya tathmini. Lakini sio tathmini tu, walikwenda kumtathmini kocha.
Sasa, yes.
Bipo, mimi nakuhakikishia walichokifanya Yanga jana ni mind game, lakini ukweli wanaujua.
Walichokifanya Lakini ukweli
Yanga jana ni mind game. wanaujua.
Huenda kocha bado anaendelea, ataweza kufukuzwa.
Na mind game tu ile. Na hii sio mara ya kwanza. Ye Maulidi Hamdu ni shahidi.
Maulidi Hamdu, yes.
Ni shahidi wa hili. Kaletwa zaidi ya mara moja kuwa kama kocha msaidizi pale.
Mwalimu.
Na wakati huo aloletwa kuna makocha waliondoka.
Yes.
Akatoka kwenye nafasi ya kocha msaidizi akapelekwa kwenye mkurugenzi. Sijajua kule ilikuwaje. Jana tumetangaziwa atakuwa kocha msaidizi. Mimi nimpongeze sana kwa sababu yeye mwenyewe anajua kwamba huko anapoelekea yeye anaenda kuwa kocha mkuu.
Kwa huu ni mchezo ambao Young Africa mnachezewa.
Mind game hizo.
Kwa huenda kuna jambo ambalo linaandaliwa.
Lipo.
Muda wote mtu akala thank you.
Lipo. Mimi ndio maana nikasema nawapongeza viongozi wa Yanga kwa kuona kuna tija ya kuwasikiliza kina Dosa na wenzake. Yanga hii ya Pedro ni Yanga ya kihistoria, yes.
Yanga
ni Yanga ambayo imecheza dakika 90 bila ya on target.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea Yanga hii. Tushapitia hali ngumu ya kwenye wachezaji, lakini hatujafikia situation kama hii.
Hii imewauzi ama inawauma,
hususan mimi.
Unaumia?
Mimi mkereketwa shehe. Mimi mkereketwa wa timu. Ukiondoa shabiki, ukiondoa mwanachama, Anayefuata ni mkereketwa.
Mkereketwa, mfia timu. Wewe ni mfia timu.
Ndio mimi sasa.
Ila watu wanasema kwamba Dosa wewe kuna namna gani vipi?
Ipi?
Hii.
Ipi?
Na mara kadhaa washasema atakuwamba makofi.
Hawezi. Hawezi. Yaani moja ya watu ambao wanamkubali sana Dosa ni watu wa Yanga. Sana.
Watu wa Yanga wanakuzimia sana.
Sana. Na kipindi hiki ndo nimeona mapenzi yao. Wapo watu baadhi ya viongozi kabisa kwenye hii serikali, kwenye taasisi mbalimbali wamesema Dosa, tunaomba utusaidie kwenye huyu kocha.
Wamekuunga mkono. We. Kocha huyu. Dosa tunaomba po.
Tusamee tulipokukwaza.
Ila kwenye hili tusaidie.
Kwenye hili tusaidie. Sio Yanga yetu hii.
Viongozi wa Yanga. Viongozi wa Yanga wamekuja kuomba Dosa.
Anasema viongozi mbalimbali. Sikusema viongozi mbalimbali.
Viongozi. Wa nchi.
Viongozi mbalimbali.
Sawa sawa.
Wa taasisi mbalimbali.
Bwana Dosa tusaidie kwenye hili.
Wa sekta mbalimbali.
Dosa tusaidie kwenye.
Brother, Yanga wana kila sababu kuweka kile kikao.
Sawa sawa.
Hali ilikuwa inaelekea ni mbaya, na tushukuru sana international break hii imetusaidia.
Kwa maana mlikuwa mna hali mbaya.
Ilikuwa inatusubiri sare moja tu kumfukuza kocha hadharani. Unajua wazungu hususan Mjerumani alivyotaka kuja kuitawala Tanzania alitumia njia mbili.
Sawa, right and wrong.
Alitumia direct rule alafu indirect rule.
Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo Yanga wanakwenda kutumia indirect rule kumuondoa Pedro kama kocha mkuu.
Kinachokuja chuma pale kije kufanya ubaya ubwela pale. Mtu anachomolewa.
Yanga wanatumia indirect rules kumuondoa kama kocha mkuu.
Sawa sawa. Kila amekuja kocha hapa inaonekana anaipenda sana Yanga Afrika.
Yupi?
Mwalimu unaona
Si ndo kama msaidizi? Yaani huyu kwenye akili yake anajua mimi nitakuwa kocha mkuu. Hiki kilichofanyika hapa ni mind game.
muda wote ili kupunguza pressure.
Ili kupunguza pressure, kwa sababu leo hii kama jana kocha wangemfukuza, na maana Dosa angeonekana ni mshindi kwenye hii vita. Lakini Hersi akasema hapana, siwezi nikampa Dosa ushindi kirahisi rahisi namna hii.
Yes, kapangua.
Rais kapangua hoja. Dosa kwanza, ngoja kwanza nikupe 50% kwanza, hizi 50 achie nazo.
Sasa hiki kinachoendelea ndani ya Yanga Afrika kina afya, kwa maana ukimsikiliza afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe, yeye amezungumza wazi kwamba ripoti ya mwalimu ambayo imekuja ilikuwa imelenga kufanya ni tathmini ya mwalimu kuelekea huu mzunguko wa kwanza, na haikuwa katika muktadha wa kumwachisha kazi. Na moja kati ya vitu ambavyo wamevizungumza katika kituo kimoja cha redio ni kwamba lazima wachezaji wote waihudumie timu, kwa maana ni waajiriwa wa Yanga Afrika. Kwa maana ni inawezekana mwalimu analazimishwa kufanya rotation ambayo yeye pia hahitaji, kitu ambacho kinazungumzwa sana kwa baadhi ya wachezaji kuto kupata nafasi.
Mimi moja ya mtu ambaye sipendi kuulizwa swali kuhusiana Ali.
Kuhusiana
Kuhusiana swali kuhusu Ali.
Ali Kamwe.
Yes.
Hutaki kabisa
Yaani najitahidi sana kulijibu. Na huwa wakati mwingine nalijibu kisiasa siasa.
kuhusiana na Ali Kamwe.
Kwa sababu wakati mwingine utashindwa hata kuna nini kupiga simu.
Lakini unamaanisha nini Dosa? Wewe anakupigia simu
Anasema mimi kupiga simu.
kwa Ali.
Shehe, kuna maisha baada ya mpira.
Unaokota.
Mmesema kuna maisha baada ya mpira. Usimtengezee hali zengo watu wakamchukia. Lakini sikiliza, baada ya mechi ya mwisho Yanga na Mtibwa kumalizika tu, Ally Kamwe akasema hii sio Yanga yetu,
Yeye ametanabaisha. Yeah, alikiri.
huu sio mpira wetu na haya sio matokeo yetu.
Sawa. Alikubali.
Sasa Jonas, kwa kawaida kwenye mpira wa miguu Timu hata iwe na wachezaji wabovu kiasi gani, timu inapoingia kwenye hanga la kupata matokeo ambayo sio rafiki kwenye klabu hiyo, mwanga wa kwanza ni kocha.
Kweli. Uko sahihi.
Mimi nafuatilia mpira na mimi starehe yangu ni mpira.
Ni mpira tu.
Starehe yangu mimi mpira, sinywi,
Sawa. Tuendelee, umeoa.
sichezi kamari.
Umeoa.
Na huko unapoelekea mimi nina mke she.
Wapi tena Dosa? Mimi nielekea wapi? Tuendelee.
Sio, umeelewa vizuri? Ally Kamwe alishindwa kwenda direct kumzungumzia mwalimu kwa sababu yeye ni msemaji wa klabu.
Yes.
Unapokuwa msemaji wa klabu lazima kuna mambo yafiche, lazima kuna mambo ya hozi. Leo ikitokea Ally Kamwe anakwenda kusema huyu kocha mbovu, mantiki ni nini? Mainfluence wote, mashabiki wote wataingia kwenye mkumbo wake, watamuelewa.
Sawa sawa. Kweli, uko sawa.
Nani atamtetea, nani atatetea klabu, nani atamtetea mwalimu?
Sawa
Kwa hiyo atakiwa patikane mtu mmoja ambaye ana sauti wa kupunguza ukali wa maneno. Na ndo pale yale alipojitokeza akasema huu sio mpira wetu, hii sio Yanga yetu na haya sio matokeo yetu. Yanga tujazoea maisha, itabidi tufanye tathmini.
sawa sawa.
Mechi inaisha pale, hali anajua kwamba baadaye mechi tutakuwa tuna kikao siku fulani.
Kweli, alikuwa na ratiba. Endelee Dosa.
Jonas, tupo pamoja?
Tuko pamoja sako kwa bako.
Kwa hiyo unaweza ukamlaumu Ally Kamwe, lakini Ally Kamwe ni msemaji, ni mwajiriwa wa taasisi ile, Ni mjumbe.
Ni mjumbe. Anaagizwa.
Ila kuna maneno fulani ameyasema amenifikirisha sana.
Maneno gani?
Amezungumza kama kuna klabu ambayo haijapata sare mzunguko wa kwanza.
Aliyopata sare na Yanga mzunguko wa kwanza. Basi.
Atakiwa ashukuru sana.